Jumaa tulivu kabisa tarehe 12 mwezi wa 7 2019, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti la Jiji lenye likipambwa na habari kubwa inayosema Simba yatamba kuweka rekodi mbili muhimu. Ni zipi hizo rekodi mbili ambazo wanatamba kutaka kuziweka msimu huu? Basi nunua gazeti lako hili la Jiji uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Tanzanite yapania kung'ara bondeni, na Niyonzima asajiliwa kwao aacha historia. Habari kamili kutoka ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Jiji. Gazeti jingine ni gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa inayosema Kapombe sasa fiti 100%. Na habari nyingine nasema Samatta balozi wa utalii Tanzania. Habari nyingine nasema nyingine katika gazeti nasema Yanga Sports Club kumenoga, Benki ya Dunia yaleta neema Jangwani. Na habari nyingine katika gazeti nasema King Kiba akusanya mashabiki milioni 18 YouTube. Habari kamili katika ukurasa wa 17. Na tukiachana gazeti la Tanzania Daima, basi tuangalie gazeti jingine ambayo gazeti Uhuru kwa Daima likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga ilianza mazoezi hivi karibuni kujiandaa na ligi, Yanga ya washa moto. Na habari nyingine katika gazeti nasema kesi vigogo Simba ya unguruma na serikali yaisubiri TFF, wakati TFF wenyewe wakiomba radhi na kutoa maelezo kwamba kwa nini hawakuhudhuria mkutano wa waziri wa michezo. Habari nyingine katika gazeti nasema David Luiz atamba na nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa ndani ya gazeti hili katika ukurasa wa 22. Na gazeti jingine gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema TFF yashambuliwa kila kona. Na habari nyingine nasema Amunike afunguka kutimuliwa Stars. Gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Mapro Simba kuwasili leo da tayari kwa ajili ya kambi, na Yanga kucheza mechi 4 kabla ya Mwananchi Day. Na habari nyingine nasema Azam ya waandalia dozi Bandari FC. Nandi ya tamba kuimba gospel. Kiachana gazeti hili basi gazeti jingine gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema vita ya namba Simba si mchezo. Yanga yakamilisha hesabu. Na habari nyingine nasema Beyonce atumia Kiswahili kwenye wimbo wake. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Ni wimbo gani huo? Basi ni gazeti lako hili la Mtanzania uweze kufahamu kwa undani zaidi katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili. Na gazeti jingine gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba kwenda Sauzi Jumapili, ikiwa huko inatarajia kucheza mechi za kirafiki dhidi ya vigogo wa. Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga hesabu matata CAF, Origi kuendelea kuula Liverpool. Ndio habari kubwa zilizopo katika gazeti hili la Nipashe. Na gazeti jingine gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa inayosema kikosi hiki watazimia sana tu. Kikosi cha Simba hicho wakidai kuwa watazimia sana. Hapa kuna Manula, Nyoni, Gadiel, Vieira, Ajibu, Mkude na wengineo wengi sana wanaounda kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na habari nyingine katika gazeti nasema huko Yanga ni raha tupu. Wanayofanya kina Sibomana, Bigirimana, Kalengo na wenzao mazoezini si mchezo. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Hofu yaanza kutanda vita ya namba, waliopo hatarini ni hawa. Basi kuweza kuwafahamu, nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga yafunga hesabu, sasa ni kazi tu Moro. Ndairagije Matola kuinoa Taifa Stars. Habari kamili katika ukurasa wa 16. Na habari nyingine nasema Koscielny agoma kurudi, alazimishwa kupigwa bei Arsenal. Habari kamili katika ukurasa wa 16. Na Romelu Lukaku akosekana mazoezini. Habari kamili katika ukurasa wa 16 ndani ya gazeti hili la Bingwa Ijumaa. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa unapambwa na habari kubwa inasema niacheni, Koscielny agoma kurudi, alazimisha kupigwa bei Arsenal. Na habari nyingine nasema Neymar anapatikana kwa bei chetu. Basi kuelekea wapi? Nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Rohil asema tulicheza kwa nidhamu. Habari kamili katika ukurasa wa 24. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ndairagije kocha mpya Taifa Stars.
Kichana gazeti hili basi, gazeti jingine gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa nasema nyie subirini tu hapa kwa kikosi cha wana wa Jangwani Dar es Salaam Young Africans. Hilo tizi lao gumzo tupu, mitambo washwa domu. Na habari nyingine katika gazeti nasema kambi ya Simba Sauzi, usicheze na pesa bwana. Na habari nyingine nasema kisa Pogba masaa matatu kuuzwa, Lida atoboa ishu yake na Manula. Kunani huko? Basi ni magazeti yako hili la Mwanaspoti uweze kufahamu kwa undani zaidi katika kurasa hizi za gazeti la Mwanaspoti Ijumaa. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inasema mkwanja Mbappe anaendelea kuburuza ndani nje. Hizo ni pauni 261.6. Sababu ndio mkwanja wa Mbappe akiwa anaendelea kuburuza ndani nje. Na tetesi masaa majuku katika ukurasa wa 7, Arsenal yarudi kivingine kwa Wilfried Zaha. Basi gazeti hili la Mwanaspoti ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Ijumaa tarehe 12 mwezi wa 7 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana na Ijumaa njema.